Rais wa Somalia ametembelea Bohari Kuu ya Dawa nchini MSD na Taasisi ya Mifupa MOI, ambapo Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameeleza na kuwa wameingia makubaliano mbalimbali ya ushirikiano ikiwemo kutoa elimu kwa madaktari wa Somalia katika Chuo Kikuu cha Muhimbili na kuagiza dawa kwa pamoja.
Wa Somalia kwamba Tanzania tupo vizuri, tuna vifaa tiba vya kisasa, lakini tuna madaktari bingwa na bobezi ambao wamejengewa uwezo, lakini pia wana uzoefu mkubwa katika kutoa huduma za ubingwa na ubingwa bobezi. Kwa hiyo hilo ndio eneo la kwanza. Eneo la pili ni kushirikiana katika mafunzo ya wataalamu wa afya, na wao tumebaini kwamba wanaishia katika ngazi ya degree ya kwanza. Kwa hiyo tutashirikiana nao katika kutoa mafunzo ya ubingwa kwa kupitia vyuo vyetu vikuu, kituo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili, katika kuwafundisha wataalamu wa afya wa Somalia maeneo yale ya ubingwa na ubingwa bobezi. Eneo la tatu ni kushirikiana katika suala zima la usambazaji na ununuzi wa dawa kupitia Bohari ya Taifa ya Dawa. Kama mnavyofahamu, bohari yetu imekuwa na uzoefu mkubwa katika kununua, kutunza na kusambaza dawa. Wanahudumia zaidi ya vituo 8,000 nchini Tanzania. Lakini pia mawaziri wa afya wa Sadiki, wa nchi za Sadiki waliipa dhamana MSD kununua dawa kwa niaba ya nchi nyingine za Sadiki. Kwa hiyo kwa sababu pia Somalia sasa hivi ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa hiyo ni eneo ambalo wameona tunaweza tukashirikiana nao katika kuhakikisha tunanunua dawa kwa pamoja, tuzipate dawa zenye ubora kwa bei rahisi na kuzipeleka Somalia.